Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba Diamond Platnumz yuko kule Dubai katika mji wa Marina. Sasa ni kwamba kuna kionjo cha wimbo mpya, au sio? Kuna kionjo cha wimbo mpya, na huu ni wimbo mpya ambao Diamond Platnumz atakuja kuutoa hivi karibuni. Sasa kuna kitu ambacho watu wamekuwa wakiniuliza katika comment kwamba je, zile picha za Tanasha Donna Oketch tukimwona katika lifti yuko wapi, au sio? Mimi nikajaribu kufanya uchunguzi wangu, na pia inabidi kabisa kwamba niweze kufuatilia kujua kwamba je, inawezekana naye pia labda atakuwa ameelekea kule Dubai kwa ajili ya kuweza kufanya kazi pamoja na Diamond, kwa sababu tunajua kabisa kwamba aliwahi kufanya kazi ya Gere ambapo aliweza kufanya poa sana. Sasa tunaona kionjo hiki kipya cha wimbo mpya wa Diamond ni kwamba kimeweza kuzua gumzo. Kwa hiyo Simba Diamond Platnumz, tunaona watu mbalimbali wamekuwa wakizungumzia kuhusiana na nyimbo yake hiyo mpya, ambapo nyimbo hii mpya tunaona ameweza kudondosha kionjo kipya. Sasa tunaona pia ushindani kati yake pamoja na Harmonize, ambapo naye pia amekuwa akidondosha kionjo, ambapo tunaona Harmonize kuna collab ambayo inakuja kati yake pamoja na Davido. Sasa Diamond kupitia Insta story yake ndio ameweza kushare nasi hiyo kitu. Lakini pia tunaona upande wa pili Tanasha bado haja drop comment, haja drop kionjo cha wimbo mpya, lakini tunaona kuna nyimbo moja inaitwa Mood Shot. Sasa ngoja nikusome Karima story alisema hivi kwamba juzi Harmonize ameachia kionjo cha nyimbo yake ilikuwa ni Fire na Kiingereza. Bosi wake Baba Levo naye kaachia leo, haina babu, apumzike tu jamani, au sio? Akisema kwamba Diamond apumzike tu kwa sababu nyimbo haina vibe hata kidogo. Sasa mwingine akisema watu walikuwa busy kuimba Essence na wa Harmonize kwa busy anaimba nataka kutoona, sasa hata kwenye tunzo za Ima hayupo. Akisema kwamba wenzake wako busy kuimba Essence na wa yeye anaimba nataka kutoa out. Nadhani wimbo nadhani unaupata mpenzi mtazamaji wangu. Sasa watu wakaja kusema tuzo ambayo Mario yupo chipukizi mara ya pili 2016 pia alikuwa chipukizi, afu Zuchu sio chipukizi. Zile sio tuzo na Mondi kwa hapa East Africa ataishia kwenye nomination tu peke yake, achukui tuzo hata moja atakayowekwa na Wizkid na Burna Boy. Amesema awe nominated Makonde kama atachukua. Mwingine anasema atachukua ataweka wa. Kwa hiyo tunaona comment zimekuwa zikizungumzia kuhusiana na Diamond kutoa kionjo cha wimbo mpya. Mwingine anasema kwamba nyimbo kafanyia Marekani, bora hata Bonyoko angefanyia. Mwingine leo umeanza na hii naona. Mwingine anasema huyu bado anataka ku make more babies, kwani yeye ndio alikuwa anaambiwa to go fight with say ajaze dunia. Mwingine anasema kwamba hiyo yuko na Snoop Dogg, tumepigwa na kitu kizito, nyimbo ni mbaya kweli kweli, au sio? Haya, kwa hiyo sasa Diamond kama unavyojua hapo awali aliwahi kufanya kazi na Tanasha, na uzuri sasa hivi Tanasha channel yake ya YouTube isharejea. Kwa hiyo tutategemea kuona kazi nyingi kutoka kwa Tanasha Donna Oketch. Lakini pia hata Diamond Platnumz tunajua yuko sasa hivi Dubai katika tour yake ya muziki, lakini pia tunaona ameandika All Africa Downtown Dubai by MR Tonight, manake kuna kazi kubwa sana, au sio? Sasa tunaona watu wamekuja hapa kwa comment na kuweka fire, na inaonekana kabisa kwamba mashabiki wamefurahia Diamond kufanya vizuri katika tour yake huko Dubai, au sio? Na wengine tunaona Diamond ameweza kuingia katika tuzo za MTV EMA, au sio? Ukiachana na Tanasha Donna Oketch kuwa katika tuzo za Afrima, na pia Diamond yupo, lakini pia tunaona Diamond naye pia ameingia katika tuzo za MTV EMA ambapo zitafanyika huko Hungary tarehe 14 Novemba. Ndio Diamond naye pia atakuwepo huko kwa ajili ya kuweza kuchukua tuzo hiyo kama atakuwa ameshinda. Lakini pia ukiachana mbali na hivyo muonekano wa Diamond sasa hivi tunaona amekuwa akivaa kipochi, amekuwa akibeba kipochi kumradhi, lakini pia tunaona Kipochi hicho watu wanasema kwamba ni cha Malkia Karen. Kuna tetesi mbalimbali. Muonekano wa Diamond sasa hivi umeonekana kuwa wa tofauti kabisa. Lakini ndio hivyo kujitofautisha, lakini pia tunaona tayari ameshatoa nyimbo ya Gimme ambayo ameweza kumshirikisha Rema. Kwa hiyo sasa hivi kuna nyimbo nyingine, kwa sababu alivyotoa kionjo cha Gimme ambapo amemshirikisha Rema, aliweza kuweka katika Instagram page yake na kusema kwamba update your playlist Gimme by Simba featuring Bad Money Commando Hayes Rema all platform. Kwa hiyo inapatikana katika platform zote. Lakini nyimbo hii tayari imeshafanya vizuri na sasa hivi anajiandaa kuja kutoa wimbo mpya kwa sababu hataki kupitwa, na anajua kabisa Diamond ni mtu anayependa attention. Sasa watu walihoji, je, kweli Diamond alikuwa anataka Tanasha ashirikiane naye katika nyimbo ya Nanzaje? Na aliweza kufanya interview Tanasha Donna Oketch na kukataa, au sio? Anakukataa kwamba yeye level yake sasa hivi ni ya mwanamuziki. Kwa hiyo kama wanataka kufanya kazi basi waingie studio warekodi. Kwa hiyo Diamond akaona haina shida, ngoja niweze kupiga chini issue then tutafanya kazi siku nyingine, kwa sababu level ya Tanasha Donna Oketch sasa hivi ni kuimba, sio kuwa video vixen. Hata siku moja kuwa video vixen kwa Tanasha itakuwa ni ngumu, kwa sababu itakuwa inamshushia hadhi. Kwa hiyo ndio maana Diamond akaweza kumfuata Tanasha kwa sababu aliona nafaa kutumika katika video Naanzaje. Kwa hiyo sasa hivi inasemekana kwamba management ya Tanasha Donna Oketch imeweza kukaa chini na Diamond kuweza kuangalia kabisa kwamba katika career ya Tanasha Donna Oketch wanamsaidiaje, lakini pia kama Diamond anataka kufanya vitu fulani basi waweze kukaa pembeni na pia kuweza kukubaliana kwamba waweze kufanya kazi pamoja. Kama nyimbo nyingine basi itoke nyimbo nyingine ambayo ni nzuri kuliko hata ile ya Gere ambayo sasa hivi tunaona Diamond anatamani kurudi mjini. Kwa hiyo kama aliweza kumtafuta Tanasha na kuweza kumwomba kuwa video vixen, basi kwa hili ili kubwa linalokuja sasa hivi ni kwamba Diamond pengine inaweza akaja kufanya kazi tena na Tanasha, kwa sababu baada ya Gere sasa hivi watu wanatamani tena kuona Diamond anaendeleza muendelezo ule. Sasa atatumia mashairi gani sasa hivi? Kwa sababu tunaona mambo yamezidi kuwa moto na tunaona hamna maelewano mazuri kati yake pamoja na Tanasha, kwa sababu tunaona yupo na hasimu wake wa muda mrefu ambaye namzungumzia Ali Saleh Kiba. Katika uzinduzi wa albamu yake tuliona Tanasha aliweza kufika pale. Kwa hiyo tunaona Diamond Platnumz ni kwamba aliamua kumtafuta Tanasha awe video vixen, lakini akakataliwa. Kwa hiyo sasa hivi Tanasha anatamani kupata collab kutoka kwa Diamond. Kwa hiyo Diamond ni kama atakaa chini na kufikiria, je, akifanya kazi na Tanasha Donna Oketch itakuwa na impact gani? Tunakumbuka collab ambazo zimeweza kumtoa Diamond ikiwemo ya My Number One na collab ambayo imeweza kufanya kuweka rekodi kubwa, rekodi ya Wa, nyimbo ya Wa ambapo aliimba na Koffi Olomide. Lakini pia tukaona aliweza kufanya kazi na Innoss'B kutoka pale Congo na nyimbo ilifanya vizuri sana, nyimbo ya Yope. Kwa hiyo sasa hivi Diamond anatafuta kufanya collab na msanii ambaye itamfanya kurudi mjini. Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe.